David Lekuton Rudisha hahitaji utangulizi popote katika ulingo wa riadha humu nchini na ulimwenguni, kwani mbali na kuwa mwanariadha wa pekee aliyeweka rekodi mbili katika kipindi cha wiki moja mwaka jana katika mbio za mita 800 duniani, alifungua msimu wake kwa muda wa dakika 1 sekunde 43.88 mwezi jana kule Australia, na ataendeleza kasi hiyo wiki ijayo.
Lengo langu ni hiyo mbio za dunia ambayo ni World Championship ambayo itafanyika huko Daegu. Hiyo ndio mimi nailenga kabisa mwaka huu.
Baada ya kurudisha rekodi ya miaka 13 iliyowekwa na Mkenya wa zamani Wilson Kipketer mwaka jana na kuiboresha mara mbili katika kipindi cha wiki moja.
Mwaka jana uliweka rekodi mbili, angalau hii mwaka utupe nyingine moja.
Ndio nimesema labda baada ya World Championships tunaweza angalia kama naweza sukuma muda kidogo.
Unaona kuna uwezekano, David, ukikaa namna hii kuna uwezekano unaweza kufupisha hiyo muda tena kuirudisha chini zaidi?
Sahizi ni mapema kusema kwa sababu mazoezi vile inaendelea, tuko ile kiwango ya tunaenda katika step moja hadi nyingine. Sasa ikifikia wakati huo ambaye sasa kama mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwisho mwisho huko mwezi wa 7, hapo ndipo utajua kwamba kama mwili wako umefikia ile kiwango ambayo unaweza kwenda zaidi ama bado. Lakini sasa hivi mwili bado iko chini na tunajaribu kupeleka juu polepole.
Mbio za mita 800 kule Doha, Qatar wiki ijayo ndiyo itakuwa ya kwanza katika msururu wa mbio za dunia za Samsung Diamond League, ambapo Wakenya kadhaa watakuwa ni wenye kung'ang'ania mataji walioshinda mwaka jana. Wengi wao pia watakuwa wanatumia mashindano haya kama njia ya kuboresha muda wao msimu huu kabla ya mchujo wa kitaifa mwezi Julai. SaddiqueShaban, KTN Leo Michezo.